Hello, habari, karibu sana kwenye channel yangu. Naomba like video hii, naomba usubscribe kama hujasubscribe bado, pia naomba comment chochote ulicho nacho. Leo tutapika half cake tena. Half cake hizi ni za chapa maandashi. Ni rahisi sana kupika na mahitaji yetu ni machache sana. Na tutaitumia unga kilo 1, lakini pia unaweza kutumia nusu kilo. Na hii ndo chapa maandashi yenyewe, nafikiri kila mtu anaijua, inapatikana madukani kwa urahisi sana kwa sababu ipo miaka mingi. Utaipata kwa shilingi 700 mpaka 1000 kulingana na mahali ulipo. Na tutahitaji chapa maandashi vijiko 3 vya chakula. Hakikisha unaichekecha kwa sababu mara nyingi inashikana, usiweke bila kuchekecha kama hivyo unavyoona. Taongeza na sukari vijiko 6 mpaka 8. Inategemea kama unataka ziwe tamu sana weka 8, kama unataka ziwe kawaida weka vijiko 6. Tutaweka pia chumvi kidogo na tutachanganya kama hivyo. Tutatumia mafuta yaliyochemshwa nusu kikombe, lakini pia unaweza ukatumia ambayo hayajachemshwa, ni wewe tu. Baada ya hapo tutachanganya, kisha tutaenda kupekecha unga wetu. Hakikisha unaupekecha unga vizuri mpaka mafuta yote yachanganyike na unga, na tutaweka maji vikombe 2. Mimi nimetumia vikombe 2, lakini inategemea na unga wako. Unga unatofautiana. Kuna PPF, kuna unga wa kawaida, kuna unga unatofautiana. Kwa hakikisha unaweka maji kidogo kidogo kwanza mpaka uone yametosha kiasi gani. Kwa kama hivyo utaukanda unga wetu kama video zote zilizopita nilivyosema, unga wa keki haukandwi sana, kwa utakanda kawaida tu ukiwa umerelax. Na kama hapa unavyoona basi unga upo tayari. Na hivyo ndo donge letu linafanana kama unavyoona, ni gumu, sio laini kabisa. Hivyo ndo linavyoonekana. Baada ya hapo utakata unga wako madonge kulingana na unavyotaka wewe, kisha utaenda kusukuma. Na pia ukishasukuma utakata size ama style ama design unaotaka wewe. Maamuzi ni yako. Mimi nitakata box kwa kama hivyo unavyoona. Na size pia nitakata naopenda mimi, na wewe pia unaweza ukachagua ya kwako. Hiyo ndo size nilotumia mimi, lakini wewe unaweza ukatumia size nyingine pia. Kwa kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo tutaenda kuchoma, tutaweka sufuria jikoni na mafuta na kisha tutaingiza half keki zetu hapo hapo. Kama hivyo unavyoona. Hakikisha mafuta yako ukiweka jikoni tu unaweka half keki. Usisubiri mafuta yachemke, usisubiri vyovyote. Haina shida yoyote. Half keki haziwezi kuwa na mafuta ndani. Mafuta ndani ni tatizo lingine tu. Kwa kama hivyo unavyoona basi zinaendelea kuiva. Na hapo basi kama unavyoona bado zinaendelea kuiva na tutaenda kuzigeuza basi upande mwingine. Kama hivyo unavyoona upande mmoja umeshakuiva. Tunazigeuza ili upande mwingine pia upate kuiva. Hakikisha moto wako ni mdogo mdogo, usiweke moto mkubwa kabisa. Utaendelea. Half keki ukiziweka jikoni unafanya shughuli zako zingine kabisa. Na kama hapo unavyoona basi zipo tayari. Unaziacha tu unafanya shughuli zako zingine, maana dakika 10, dakika ngapi hivi 8, yani mpaka 10 ndio zitaanza kuwa tayari. Kwa usiwe na wasiwasi, wewe ziweke kwa moto mdogo, endelea kufanya shughuli zako. Na hapo basi tukishamaliza tutatoa mafuta jikoni, tutayaacha yapoe. Yakishapoa ndo tutarudi tena kuendelea kupika kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo ukimaliza kupika unatoa mafuta yanapoa. Kama unatumia jiko la mafuta, kama unatumia gesi utazima jiko, mafuta mpaka yapoe. Yakishapoa basi utarudi tena na kuendelea kupika. Zoezi ni hilo hilo, ni endelevu. Ukimaliza unarudia, ukimaliza unarudia, ukimaliza unarudia mpaka utakapomaliza half keki zako zote. Nachukua muda lakini ndio hivyo tena, vitu vizuri vinahitaji muda. Na kama hapo unavyoona basi zishaiva upande mmoja hivyo, tutageuza tena na kusubiri ziive upande mwingine. Na kama hivyo unavyoona basi zishaiva, tutazitoa na tutarudia zoezi lile lile. Zima moto ama epua sufuria yako jikoni, mafuta yapoe, yarudishe jikoni na uendelee kupika. Zoezi ni hilo hilo. Kupika half keki ni rahisi, na hapo kama unavyoona basi half keki zetu zipo tayari. Mambo ya kuzingatia ni hayo: kupoza mafuta, kutumia moto mdogo, kukanda unga wako usiwe mlaini sana, uwe mgumu. Na hizi half keki ni nzuri kwa wale watu ambao hawapendi harufu ya bicarbonate, hawapendi harufu ya nini, basi haina harufu yoyote, unaweza ukatumia.